Maadhimisho ya miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika wilaya ya Ilemela yamefanyika uwanja wa Furahisha na mgeni rasmi ni Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mtanda akiwakilishwa na Katibu Tawala wa Mkoa Ndugu Balandya Elikana, ambapo kauli mbiu ya maadhimisho haya ni miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeshikamana na tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu.
Niwakumbushe Watanzania kwamba unapousema muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni matunda halisi yaliyotokana na vyama vikubwa viwili vya ukombozi wa mataifa haya, kwa maana ya chama cha Tanganyika African National Union TANU na Afro Shirazi Party ya Zanzibar. Na matokeo ya vyama hivi chini ya waasisi hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume, rais wa Zanzibar, tarehe kama ya leo na mwezi kama wa leo mwaka 1964 walitengeneza kitendo cha kihistoria, kitendo cha aina yake katika bara la Afrika cha kuziunganisha ili Tanganyika na Zanzibar na kuzaliwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Historia hii ya muungano umekuwa ni muungano wa aina yake katika Afrika, japo historia inahukumu kwamba yako pia mataifa yaliyowahi kuungana. Nkrumah ya Ghana wakati huo na Guinea ya Ahmed Sekou Toure na Mali ya Modibo Keita waliwahi kuungana, lakini muungano huo haukuweza kudumu. Leo muungano wa Tanzania umedumu na tumesimama hapa kusherehekea miaka 60 ya muungano. Ni wajibu wetu kama Chama cha Mapinduzi kuwakumbusha vijana ambao kwa asilimia kubwa ndio wakazi wengi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba tunu hii ya kihistoria na ya maana na ya kutolewa mfano katika Afrika na dunia nzima ni wajibu wao, bila kujali itikadi zao za kidini, bila kujali itikadi zao za vyama vya kisiasa, kuhakikisha wote kwa pamoja tunaulinda muungano huu kwa maslahi mapana ya taifa letu. Chama cha Mapinduzi kama chama imara na bora kuliko vyama vyote katika Tanzania, tutaendelea kuenzi, kulinda na kuusimamia muungano huu kwa maslahi ya Watanzania wote. Bila CCM imara, bila muungano imara, nchi yetu itayumba. Hizo ndizo salamu za Chama cha Mapinduzi kwa siku hii ya leo ya tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2024, wakati muungano huu ukitimiza miaka 60. CCM oye! Oye! Chama cha Mapinduzi.
Asante, asante sana.
Tuliweza kufanya usafi katika maeneo mbalimbali ya umma ikiwemo kituo chetu cha afya cha Buzuruga. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile tuliweza kufanya shughuli za maendeleo za kuweza kupanda miti, na kwa wilaya tuliweza kupanda miti katika eneo letu la Igalila ambalo tunatarajia kujenga ofisi za magereza ngazi ya wilaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama wilaya tukuishia hapo. Vile vile tuliweza kufanya mashindano mbalimbali ambapo tuliwashirikisha wanafunzi wetu wa shule za msingi na sekondari. Waliandaa insha nzuri kabisa ambazo zimebeba ujumbe wa muungano, na leo hii Mheshimiwa mgeni rasmi utawakabidhi zawadi wanafunzi wetu hao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama wilaya tunavyoadhimisha miaka 60 ya muungano, tunaona mabadiliko na ongezeko la huduma za kijamii katika sekta ya elimu, ambapo tunaona kuna elimu bure ambayo inatolewa kwa fursa kwa watoto wote kuweza kupata elimu hiyo. Vile vile katika sekta ya afya pamoja na miundombinu, tunaishukuru sana serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweza kuleta fedha nyingi sana za maendeleo, ambapo wilaya ya Ilemela ni kati ya wanufaika wakubwa sana tulioweza kupokea fedha hizo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mwisho kabisa, kwa kumalizia, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru tena kwa mara nyingine kwa kuweza kuungana nasi.
Baada ya kusema hayo, kwa heshima na
Tanzania na mwakilishi wa mgeni rasmi ndugu Baliande Elikana ameeleza faida na mafanikio ya muungano ikiwemo utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo.
Ndugu wananchi, faida ziko nyingi sana, lakini naomba nizungumzie faida nyingine moja ambayo inaonekana kwa sasa hivi. Sisi katika Afrika na dunia kwa ujumla, hadhi yetu ya nchi imekuwa ikiendelea kuboreka. Muungano huu umeletea nchi hadhi na heshima kubwa ndani na nje ya Afrika. Muungano umekuwa ni mfano wa kuigwa kwa umoja, amani, utulivu, jambo linaloipa heshima kubwa Tanzania. Tanzania imekuwa ni kisiwa cha amani. Tanzania imekuwa ni kimbilio la wananchi kutoka nchi za jirani ambao wamekumbwa na changamoto mbalimbali. Na hivyo nchi pekee yenye amani imekuwa ni Tanzania katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo Tanzania imekuwa na heshima kubwa kimataifa kutokana kuwa na viongozi mahiri ambao wanatoka pande zote za muungano, na hii ni matunda ya muungano. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi ambao mmefika hapa katika kuadhimisha miaka 60 ya muungano, ni muhimu kuendelea kuimarisha na kuulinda muungano wetu. Mafanikio makubwa yameendelea kupatikana katika miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ambapo huduma za jamii zimeimarika mijini na vijijini, hususani katika sekta za afya, maji, elimu, barabara na miundombinu ya usafiri, umeme na ustawi wa maendeleo ya makazi. Na kupitia serikali ya muungano tumeendelea kutekeleza miradi mikubwa ambayo itaendelea kuwaletea wananchi maendeleo makubwa kwa miaka mingi ijayo. Sisi katika mkoa wetu wa Mwanza tuko na utekelezaji wa miradi na shughuli mbalimbali za kuwaletea maendeleo wananchi. Nitatoa mifano michache. Katika mkoa wetu wa Mwanza tunayo miradi mikubwa na ya kimkakati. Tunatekeleza ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi, inafahamika kwa jina la JPM. Daraja hili ni muhimu sana kwa maendeleo ya mkoa wetu wa Mwanza, mikoa ya kanda ya Ziwa, lakini na nchi jirani. Kwa sasa kuvuka pale Kigongo Busisi unaweza ukatumia zaidi ya masaa mawili, lakini daraja hili la Kigongo Busisi litakapokwenda kukamilika mwaka huu tutakuwa na uwezo wa kutumia dakika 5 kuvuka. Kwa hiyo tutakuwa tumeokoa muda kwa ajili ya kwenda kutekeleza majukumu na shughuli mbalimbali za kimaendeleo, na hususan katika usafiri na usafirishaji tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana, na daraja hili litadumu miaka mingi ijayo. Haya ni matunda ya muungano. Lakini tuna ujenzi wa meli ya MV hapa Mwanza kazi tu. Meli hii ni kubwa katika ukanda wa maziwa makuu. Katika ziwa letu la Victoria itafanya kazi kubwa ya kuunganisha mikoa ya kanda ya ziwa lakini na nchi jirani. Meli hii itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200 kwa wakati mmoja, tani 400 za mizigo kwa wakati mmoja, magari makubwa matatu na madogo 20. Haya ni mapinduzi makubwa ya kiuchumi kupitia usafirishaji katika ziwa Victoria. Meli itakwenda Mara, itakwenda Bukoba, itaenda Uganda, itaenda Kenya, na hivyo itarahisisha sana shughuli za kiuchumi katika Ziwa Victoria. Lakini mkoa wetu wa Mwanza pia kuna mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR, ambapo tutakuwa tumeunganishwa na mikoa yote ya kati toka hapa Mwanza mpaka Dar es Salaam, na hivyo shughuli nyingi za kiuchumi zitaimarika katika mkoa wetu wa Mwanza. Tunaamini kwamba maboresho yanayoendelea katika bandari ya Dar es Salaam, usafirishaji wa mizigo, mizigo itakuwa inapokelewa hapa mkoani Mwanza. Tuna bandari kavu pale Fera Misungwi, ambapo mizigo itasafirishwa kwa njia ya pita daraja la Kigongo Busisi, lakini pia kwa njia ya meli kwenda kwenye mikoa inayozungukwa na Ziwa Victoria, lakini kwenda nchi jirani. Na sisi wananchi wa mkoa wa Mwanza tuna kila sababu ya kujiandaa kuzitumia hizi fursa ambazo zimetokana na utekelezaji wa hii miradi ambayo ni matunda ya muungano ambao tunaadhimisha leo miaka 60 ya uhuru. Ndugu wananchi, kuna shughuli nyingine muhimu ambayo inaendelea katika mkoa wetu wa Mwanza, ambapo kwa sasa uwanja wetu wa ndege unaboreshwa ili uwe na hadhi ya kimataifa, na kupitia uwanja huu tutaendelea kuhakikisha kwamba sekta ya utalii inazidi kupanuka na inatoa mchango mkubwa wa kiuchumi kwa mwananchi mmoja mmoja, mkoa na taifa kwa ujumla. Hivyo ni vyema tujiandae kutumia fursa zinazotokana na utekelezaji wa miradi hii mikubwa. Ndugu wananchi, muungano wetu huu pia katika sekta za huduma za jamii imeendelea kutoa mchango mkubwa sana. Kwa ujumla, upatikanaji wa maji safi na salama katika mkoa wetu wa Mwanza umezidi kuimarika na kwa sasa tumefikia 86% kwa maeneo ya mjini na vijijini tumefikia 69%. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kutekeleza shughuli na miradi mbalimbali inayokwenda kuhakikisha kwamba kila mwananchi anafikiwa na huduma ya maji safi na salama. Ndugu wananchi, katika shule za msingi na sekondari nako serikali imeendelea kufanya mambo makubwa. Shule za msingi zimeongezeka na kufikia 1104 na shule za sekondari zimeongezeka na kufikia 360. Kwenye miaka ya 60, miaka ya 70, hata miaka ya 80, shule tulizokuwa nazo mkoa wa Mwanza za serikali zilikuwa chache sana. Katika mkoa wetu wa Mwanza tulikuwa na shule ya wasichana ya Bwiru na ya wavulana ya Bwiru. Shule nyingine ilikuwa ni shule ya wasichana Nganza, shule ya wavulana Nsumba, shule ya sekondari Sengerema, shule ya sekondari Mwanza. Hizi ndizo zilikuwa shule chache tulizokuwa nazo katika mkoa wa Mwanza. Lakini sasa tuna shule 360. Bila shaka haya ni maendeleo makubwa sana ambayo yamepigwa ndani ya miaka 60 hii ya uhuru. Na kwa vijana wa sasa hivi tuna kila budi ya kuhakikisha kwamba tunazidi kuulinda na kuimarisha muungano wetu. Muungano wetu uzidi kuimarika kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wote wa Tanzania. Ndugu wananchi, ni ukweli usiopingika kuwa historia ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni wa kipekee na ni mfano wa kuigwa katika bara la Afrika na duniani kote. Pia ni dhahiri kwamba kuunganisha nchi mbili si jambo rahisi. Katika kipindi hiki cha miaka 60 tumejifunza kuwa ili kudumisha muungano zinahitajika juhudi za pande zote mbili. Tunahitaji kuaminiana, Tunahitaji kuvumiliana na kusikilizana, na changamoto zinazojitokeza hatuna budi kushughulika nazo, na ndio sababu serikali yetu ya muungano imekuwa ikishughulikia changamoto zote ambazo zimekuwa zikijitokeza ndani ya muungano wetu. Na ofisi ya makamu wa rais inalo hilo jukumu la msingi la kuhakikisha kwamba muungano wetu unalindwa na unazidi kuimarika. Ndugu wananchi, napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wetu. Kwanza.
Hii ni News Update Media. Mimi ni Dorika Boaz.